Sasa hatua hii inayofuata nyingine sasa ni ya kufanya usafi wa miundombinu kusudi tuweze kutembea. Mheshimiwa Waziri tumeanza kuzunguka naye kuanzia mbali huko nyuma kote, tunaendelea kufanya kazi, tunaangalia na anaelekeza kama ambavyo mmesikia hapa. Sasa kwa kuwa tunasubiri hapa kijiko kiweze kufika, na tuko timu kubwa hapa, niko mimi mkuu wa mkoa, yuko mkuu wa wilaya na waheshimiwa mawaziri kadhaa wa kisekta, pamoja na mwenzetu mkuu wa mkoa wa Dodoma ambaye tuko naye pia hapa, amekuja na timu yake kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu kwenye hili tukio. Basi nimeona kama ni vema ili tumpe nafasi Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama aweze kutusalimia, lakini pia atupe uhakika wa serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba jambo hili katika mkoa wetu wa Manyara hapa Hanang' Kateshi linakuwa liko salama.
Mnaona helikopta inapita juu, sisi wengine tunapita chini. Kwa hiyo helikopta inatusaidia kuangalia huko juu kunaonekanaje kwa chini, na sisi wengine tunatembea huku chini, na baadaye saa 11 tunakutana kwenye kikao. Wale wenzetu watatuambia walipokuwa juu wameona nini ambacho sisi huku chini tumetembea labda hatujafika. Tunataka tukafanye maamuzi magumu ya kuongeza nguvu. Kama panahitajika tuongeze nguvu, tuweze kuongeza nguvu. Lakini lengo letu ni kuhakikisha kipindi hiki tulichonacho sasa, kama ni kipindi cha kukabiliana na hali tumeshakabiliana nayo. Ni kipindi ambacho tope linakuja, tunajaribu watu wakimbie, majeruhi tuwaokoe, lakini utafutaji wa miili kadiri tunavyoendelea tutakuwa tunaendelea kutafuta tu. Na tumeendelea kuwaomba ndugu, mnapoona mnatilia shaka, sasa hivi tumetoka kwenye vile vitongoji sijui ni mitaa ya huko juu. Kwa hiyo tumesema kama watu wanafikiri hapa tuna wasiwasi, tunayo timu kubwa ya vijana wetu kutoka kwenye taasisi zetu za ulinzi na usalama, wataendelea kutusaidia. Na kama mlivyoona Mheshimiwa Rais amesema kila atakayepata madhara kwenye janga hili atapatiwa matibabu bure, hata kama ni matibabu ya kibingwa, serikali itashughulikia. Na mmesikia serikali imeshasema tutaendelea kusimamia michango yote ambayo itatolewa kwenye janga hili. Kwanza itaingia kwenye mfuko, kwenye akaunti maalum inayosimamiwa na ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo watu wasifanye utapeli wa namna yoyote. Kwa hiyo mtu atakayetaka kufanya utapeli tutamshughulikia. Lakini watu wote watakaoleta michango itakuwa mikono salama, na tunaendelea kuwaonya watendaji wote watakaopata fursa ya kusimamia msaada na mchango wowote, ni lazima wawe wazalendo na wawe waadilifu.
Baada ya kupata majanga haya, mara moja kazi ambayo tulianza nayo ilikuwa ni ya kurudisha mawasiliano ya barabara kutoka Singida kwenda Babati. Lakini hivi sasa Mheshimiwa Rais ameelekeza na mmesikia Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anaongea nanyi masaa machache yaliyopita, Mheshimiwa Rais anataka kuona pamoja na kurudisha mawasiliano ya barabara kubwa hii ya kutoka Singida kwenda Babati, Mheshimiwa Rais anataka shughuli za uzalishaji ambazo mlikuwa mnaendelea nazo maisha yarudi kama yalivyokuwa. Kwa hiyo tunayo maelekezo mazito ya kuhakikisha eneo la barabara kuu road reserve yote tunaisafisha, na mitaa kwa kushirikiana na TARURA tunasafisha maeneo yote ya mji wa Kateshi ili wananchi muweze kurudi kwenye shughuli zenu za uchumi kama mlivyokuwa hapo awali. Kwa maelekezo hayo ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama mlivyomsikia, ametuelekeza tusitoke huku, na mmeona ndani ya muda mfupi tunayo malori matipa ya kubeba kifusi zaidi ya 10 na mengine bado yanakuja. Mitambo, vijiko vile viko viwili, lakini vingine vitatu viko njiani, na hivi sasa tumeelekeza kijiko kimoja kitoke kule kije kianze kazi ya hapa, ili shughuli ya sokoni mliokuwa mnaendelea nayo tufanye usafi haraka iwezekanavyo, muweze kuendelea na shughuli kama ilivyokuwa hapo awali. Na nimwelekeze meneja wa TANROADS wa mkoa wa Manyara Tabia ya kusema mitambo inatoka kwenda kujaza mafuta, watafute gari pickup ambayo itakuwa na mafuta kwenye pickup, mitambo ilipo inakuja kujaziwa mafuta ili shughuli hii ifanyike mchana na usiku. Tumeelewana? Mchana na usiku. Tunaongeza mitambo, tunaongeza malori ya kubeba vifusi, mafuta dizeli iletwe kwenye pickup iwe inazunguka kwa ajili ya kujaza kwenye mitambo ili shughuli hii iweze kukamilika ndani ya siku chache.